Dr. Louis Shika maarufu hapa nchini kwa jina la 900 Itapendeza amekuwa mashuhuri tangu alipokwenda kwenye mnada wa nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi na kugonga mwamba kununua licha ya kujinasibu yeye kwamba ni mtu mwenye pesa au kibopa, Waswahili wanasema. Tangu wakati huo amejizolea umaarufu mkubwa, lakini katika maisha yake binafsi amekuwa na panda shuka nyingi, huku mwenyewe akiendelea kujipa matumaini siku moja ipo atapata mabilioni yake anayoidai ya ambayo amesema kwamba yapo nchini Uswizi. Taarifa zilizozagaa kwa sasa, hana pa kulala na analala kituo cha basi mfano wa Kalubandika. Hivyo Estabela Malisa amemsaka na kukutana naye leo mchana na kuanza kumuuliza kuhusiana na pesa zake.
Sijafikia pahala popote kwa sababu bado haijaingia hata senti 20. Nitakapotimiza vigezo na masharti ambayo mpaka sasa sijatimiza.
Ni vigezo gani hivyo ambavyo vinahitajika ambavyo wewe mpaka sasa hivi inakuwa ni changamoto kwako kukamilisha?
Hata sasa hivi tukiondoka mguu wangu mguu wenu, tukaenda tukalipa hapa posta mpya hapa dola 200 tu ambayo ni equivalence ya 500,000, zinaingia hapa milioni 18 kutoka Switzerland. 3 days hela inaingia hapa. Zikishaingia kiasi chochote kitakachoingia kile kitakuwa kimefungua milango yote.
Lakini awali ulikuwa una meneja ambaye mnaendelea kufanya naye kazi, imekuwaje ameshindwa kabisa kusaidia kupata fedha hiyo 500,000 pekee?
Huyu meneja hakuwa anashughulikia masuala hayo zaidi kuliko masuala mengine.
Yeye alikuwa anashughulikia nini hasa ambaye anashindwa sasa kusaidia mtu wake wa karibu na ambaye alikuwa anafanya naye kazi?
Hilo swali ambalo na mimi ningeweza kulifuatilia, lakini haina haja ya kuendelea kumuuliza kwamba wewe point yako kuwa meneja wangu ilikuwa ni nini. Naomba nisimuulize hilo swali.
Kwa hiyo sasa hivi hauna mahusiano naye kabisa?
No, sina.
Na vipi kuhusiana na masuala mazima ya maisha, unaishi wapi kwa sasa?
Naishi kama ndege wa anga, huwa na maisha wapi?
Lakini awali ulikuwa unaishi Kimanga Tabata.
Na yeye ndege huyo mara anaweza akawa na kiota kwenye mti wowote, baadaye akahama au akafukuzwa na wenzake. Yeah.
Kwa hiyo Kimanga umehama, umefukuzwa?
Nisingedai kwamba nimehama,
Kwa hiyo umefanyaje?
nimebadilisha. Na kubadilisha kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukabadilisha kwa kufukuzwa na wenzako au ukabadilisha kwa upendo wako, lakini nimebadilisha makazi.
Kuna taarifa za wewe kuishi katika kituo cha daladala cha Mnazi Mmoja. Kuna ukweli wowote hapo?
Naweza nikaishi popote pale, I'm flexible.
Kwa hiyo sasa una makazi rasmi kabisa?
Makazi rasmi mimi siyaoni tangu nimeingia hapa Tanzania. Ndugu zangu wamenifukuza mara kadhaa. Sio naongelea wapi huko Kimanga, zipo sehemu nyingine nimefukuzwa kama mara tatu hivi na ndugu zangu wa damu. Naomba nishie hapo.
Pole sana, lakini kwa nini ndugu zako wanakufukuza?
Watu wanataka pesa. Huna pesa, you are not used to them.